No doubt ni kikosi cha Young Africans au ni magolikipa tunamuona hapo golikipa Abubakar Komen, lakini pia Abutwalib Mshery. Sijamuona mchezaji Djigui Diarra, of course sijui yuko wapi, lakini yuko vizuri, yuko tayari kwa ajili ya mchezo. Prince Dube yuko pale, the goal getter, lakini pia Clement Mzize so far yupo katika uwanja huu kuhakikisha kila kitu kinakwenda vizuri. Clatous Chota Chama katika moja na mbili, kila kitu pia kinaonekana kwenda vizuri, hapana shaka. Na tukizungumzia juu ya maandalizi ya mchezo huu, kila kitu kinaonekana kwenda vizuri. Na huyu ni Duke Abuya, nyota wa Young Africans ambaye amekuwa katika kiwango bora sana katika mechi kadhaa ambazo amecheza, performance yake ndani ya uwanja, vitu vingi ambavyo amekuwa akividisplay vimekuwa ni superb, uwezo mkubwa na anaonekana kuhitajika zaidi kwenye kikosi cha Yanga. Jonathan Ikangalombo, nyota wa Young Africans, watu wanashangaa ni kwa nini apewe nafasi ya kucheza, ingawa ripoti tofauti tofauti kutoka kwenye vyanzo vya kuaminika vya Young Africans vinaeleza kwamba mchezaji hayuko fit 100%, yani Jonathan Ikangalombo is not fit 100% and he of course he needs more time to train with the team. He needs more time to adapt the nature and the style, the system of playing at Young African Sports Club. It's not like he cannot have a good performance, no, but what they fear is that if Yanga plays with a high intensity, so what if Jonathan Ikangalombo will be given a chance and play with a low intensity? Of course, there will be a great possibility of getting injuries, something that the medical department and the technical staff are fearing for. They are fearing to injure him if there is no need of maybe starting with him or playing him within this season. Of course, he will be available next season because if I'm not mistaken, he has already signed the contract of 2 years. The contract of 2 years so far.